Wafugaji katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kukumbatia mbinu mbadala za kujipatia riziki ikiwemo kilimo. Haya yanajiri siku moja baada ya maadhimisho ya siku ya chakula Duniani.
Ndio taswira inayokukaribisha katika baadhi ya mashamba kwenye eneo bunge la Samburu Magharibi. Aina mbalimbali za mboga zimekuzwa hapa kwenye ardhi iliyotambulika kuwa sehemu kame.
Hapo awali tulikuwa tu tunafuga mbuzi, ng'ombe, kilimo ya mifugo peke yake hapo awali, na kwa sasa tumeona wakulima wameanza kujitokeza hapa, watu wanalima hapa na pale. Saa hizi chakula yenye tunalima ni kuna tumelima, wale wafugaji wanaweza kulima nyanya, kumelimwa nyanya, kuna wale wamelima vitunguu, kumelimwa, kuna pia wale wamelima mboga.
Kitambo kidogo tulikuwa tunaenda kutafuta mboga kisima ama tunaongojea kutoka Rumuruti, lakini kwa sasa tumefaidika kupata mashamba hapa karibu ambayo tunakuja hata kununua mboga kwa bei nafuu.
Wito kuwataka wafugaji zaidi kugeukia kilimo umetolewa kama njia mbadala ya kujichumia riziki.
Kwa sasa labda kama ingepatikana ile mafunzo ingekuwa ya manufaa sana, kwa sababu watu wengi wangeweza kulima ukilinganisha na sasa. Kwa saizi wengi wenye wanalima ni wale wakulima wakubwa wakubwa, na watu wakipata elimu nyingi na pile ile support, watu wengi wataweza kulima.
We be able to take care of the resources that are in our areas, especially the dams. We make maximum use of boreholes so that we can be able to get food production that is also enough. We can be able to achieve food security in this county.
Tunajua pia maji ni foundation ya chakula. Bila maji hatungeweza kufanya hayo yote ambayo tunafanya hapa. Vile wamesalisha chakula ambayo sasa tunajaribu ku eradicate, kupunguza what we called food security, hiyo ndio tuna address.
Naibu gavana wa kaunti ya Samburu Gabriel Neng'wesi amesema njia itakayowezesha Wasamburu kujinyanyua kutoka minyororo ya ufukara na kubadili maisha yao ni kupitia ukulima wala si ufugaji pekee.
Hakuna njia ingine sisi Wasamburu tutatoka kutoka umaskini, ni njia moja ambaye kujitegemea. Kama maji yuko hapa, tafadhali tujitegemee, tuache kutegemea ng'ombe peke yake, tuache kutegemea hata ngamia, tukuje tufanye malisho kama hii, we change our life, tubadilishe njia yetu ya kesho.
Wataalamu wa masuala ya kilimo wanasema ardhi ya Samburu ina rutuba na uwezo mkubwa wa kuzalisha chakula cha kutosha endapo mikakati kabambe itawekwa. Asilimia kubwa ya wakazi wa gatuzi la Samburu ni wafugaji, japo katika siku za punde wameanza kubadili na kukumbatia kilimo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.